Inasemekana na hizi ni taarifa za uhakika,
Kwa hiyo ni mtu ambaye anamjua.
ameambatana na kikosi cha Simba,
Mechi ambayo inahitaji maamuzi,
amewaambia vijana wa academy,
kwanza kuwapa imani
ametangaza vita.
yeye asiondoke, apambane.
Yes, uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, karibu katika siku nyingine nzuri kwelikweli ya kuangazia yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi hapa nyumbani leo hii tutazungumza juu ya kiungo wa klabu ya Azam Feisal Salum Fei Toto ampokea simu kubwa kwelikweli, simu ya kocha mkubwa barani Afrika akimwambia njoo tufanye kazi pamoja. Ni nani huyo? Basi tutakuja tujadili hapa kwa kina juu ya taarifa hiyo. Lakini huko barani Ulaya Xabi Alonso aanza mipango, awaambia watoto wa Academy Real Madrid nini na mipango na nyie, nini ambacho amewaambia zaidi, basi tutakuja kujadili hapa kwenye Sports Recap hayo na mengine mengi ambayo tumekuandalia. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Yes, tumerejea na sasa tuanze kuangazia yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Ninaye hapa Joakim Moshi ambaye jana bila shaka alishuhudia Tabora United wakipoteza wakiwa nyumbani.
Sasa hivi asali imekuwa ni kawaida tu, watu wanaenda wanachukua nyuki, sijui wamekuwaje sasa hivi.
Ya kawaida tu. Nyuki sio wakali tena.
Nyuki sema ni wakali sehemu moja tu, wakija mjini.
Wakija mjini wanakuwa wakali.
Wanakuwa wakali huko wakufuata shamba, unachukua tu asali. Yeah.
I see.
Japokuwa ilikuwa ni lawama nyingi, ila watu wamechukua asali.
Yeah.
Yeah.
Sawa, ya miongoni mwa taarifa ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, kiungo wa klabu ya Azam Feisal Salum Fei Toto bwana, inasemekana na hizi ni taarifa za uhakika, amepata simu ya kocha mkubwa kwelikweli hapa barani Afrika akimuomba kufanya kazi pamoja, na kocha huyo ni Nasreddine Nabi Mohamed ambaye amewahi kufundisha klabu ya Yanga, amefundisha pia FAR Rabat, lakini kwa sasa ni kocha wa Kaizer Chiefs. Inasemekana Nabi alimpangia simu kiungo wetu fundi kweli kweli Fei Toto akimuomba kama wanaweza kufanya kazi pamoja, na Nabi amekuwa akimhusudu sana Fei Toto toka akiwa anaifundisha Yanga. Yeah.
Na Nabi ndo amechangia kwa kiasi kikubwa mpaka Faisali kuwa hapa. Kwa maana alimpa nafasi na kila alipokuwa anapewa nafasi Faisali alikuwa anaonyesha kitu. Na kutaka kuangalia Faisali alimbeba sana Nabi. Kuna game ambazo zilikuwa zinahitaji maamuzi magumu, na ikumbuka kuna game ilikuwa kama Prison, dakika za mwisho Faisali anatokea sabu, anaenda anafunga goli ambalo linaipa Yanga ushindi.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anamjua. Yaani uzuri ukifanya kazi na mtu ambaye ushaifanya naye kazi inakuwa ni rahisi kufuata maelekezo yako. Kwa hiyo kama itafanikiwa, kwa sababu Fei bado kuna watu wanamtaka hapa hapa ndani. Kwa hiyo kama itawezekana akienda Kaizer ni dili nzuri, kwa sababu ni mchezaji mzuri, yupo kwenye wakati mzuri, pia ni wakati wake. Kwa hiyo kama Nabi kweli kampigia simu, kama kweli simu zimeita, mimi sitamani kumuona tena Fei akibaki hapa Tanzania.
Yeah.
Kwa maana tuliona yalimtokea ndugu yetu Ajibu, kuna kipindi fulani walikuwa wanamtaka Mazembe, akadelay mpaka sasa hivi Ajibu hajulikani alipo. Yupo Dodoma Jiji ila hajulikani alipo. Kwa hiyo Fei ni wakati wake, akifanya delay atapotea.
Yeah. Yeah, tunamzungumza Nabi ambaye kibarua chake Kaizer Chiefs kipo kina mashaka. Haieleweki kama atasalia kuifundisha Kaizer Chiefs au ataondoka, na inasemekana ikitokea akabakia Kaizer Chiefs basi atampendekeza Fei awe miongoni mwa timu ambayo anatamani kuitengeneza. Ikumbuke kwamba Nabi aliwashauri matajiri wa Kaizer Chiefs kwamba anahitaji kiungo nambari 6 ambaye anaweza akamtumia vyema kwenye position zaidi ya moja uwanjani, na option ambayo yeye alikuwa anaitaka zaidi ni Faisal ambaye mara kadhaa pia alishawahi kumtumia kama kiungo wa chini, kiungo wa kati, lakini pia hata namba 10 akiwa klabu ya Yanga.
Sahi, sahi. Sahi. Unapokuwa na Faisal kwanza unakuwa una machaguo mengi ya yeye kuweza kucheza kama ulivyosema, ana uwezo wa kucheza namba 6, Fei anaweza kucheza namba 8, Fei anaweza kucheza namba 10. Kwa hiyo Nabi anajua kabisa timu yake ina misi nini na timu yake inapungua, yani inapungua kitu gani. Kwa hiyo yeye anaona kwamba akimpata Faisal anaweza kawa ni tiba ya ugonjwa wa Kaizer Chiefs.
Yeah.
Lakini tukumbuke Kaizer Chiefs sio mara ya kwanza. Kaizer Chiefs wamehusishwa na baadhi ya wachezaji wa Kitanzania wengi ambao tumeona hakuna majibu ambayo yanaeleweka.
Wengi sana, yeah.
Shabalala unakumbuka msimu uliopita walikuwa wanamtaka.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni kweli Nabi atabaki Kaizer Chiefs, naamini Faisal naye anaweza kaenda Kaizer Chiefs na akamsaidia, kwa sababu bado ana energy. Ukiangalia kwenye ligi yetu, japokuwa afungi, ana assist zake kadhaa. Yep.
Yeah, kwa taarifa kutoka kambi ya Feitoto inasema kwamba dili ambalo wao wameliwekea priority ni dili la Kaizer Chiefs kama litafanikiwa. Likishindikana basi wanaweza kuchukua dili la hapa ndani.
Juzi nadhani kuna picha zilisambaa zikimuonyesha Faisal kuna uzi kauvaa na tayari ashamwaga wino. Sasa hela inaongea. Kaizer wanaweza wakaongea, Nabi anaweza kaongea, ila huku kuna mabosi. Unajua Tanzania kuna mabosi sasa hivi.
Sawa, lakini unajua kuna wakati wanaangalia future ya mchezaji.
Unaangalia future, ila yeye anaangalia nini? Kutengeneza maisha. Kwa nini
Tayari maisha anayo Fei. Anataka nini kwenye maisha yake?
Faisal alichoka kula ugali sukari. Ndio maana akaamua kwenda kula ice cream.
Sisi ugali sukari, unajua aliondoka katika sehemu ambayo pengine alikuwa apate heshima anayotaka.
Yaani issue sio heshima. Yaani unaangalia baada ya kucheza, kwa sababu mpira ni mchezo wa muda mfupi sana. Ukisema uweke mapenzi, mwisho wa siku ndio ile huyu alicheza timu kubwa ila huna kitu, huna chochote. Kwa hiyo Faisal mimi nachoona sasa hivi aangalie hela. Kama kuna hela ambayo iko Tanzania, asende South Africa, kwa sababu tunaona kina Majogoro huko South Africa, kina Banda wanaenda, wanarudi, maisha ndio yale yale. Kwa hiyo kama kuna mkono wote ambao anaweza akaupata mzuri Faisal kwa hapa Tanzania, mimi namsia abaki.
Yes, tukiachana na taarifa hiyo tunayo taarifa nyingine ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Rais wa heshima na mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji ameambatana na kikosi cha Simba kuelekea pale nchini Morocco kwa ajili ya kutoa hamasa kuhakikisha Simba wanaweza kushinda mchezo wao wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Imekuwa nadra sana kumuona Mo Dewji akiambatana na timu katika michuano hii ya kimataifa. Pengine unaweza kusema huu ndio mchezo wa kwanza kwa msimu huu kuonekana akiambatana na timu kwenda katika mchezo wa ugenini. Pengine kuna kitu ambacho Mo Dewji anataka kuwaongezea Simba kama ni motivation.
Kwanza tukumbuke fainali ni fainali. Yaani fainali huwezi fananisha na robo fainali, huwezi fananisha na nusu fainali, wala huwezi fananisha na kitu chochote.
Yeah.
Ni mechi ambayo inahitaji maamuzi, ni mechi ambayo inahitaji akili iwe imetulia kwa kila mchezaji, na sio mchezaji tu, hadi viongozi. Hichi ambacho anakifanya Mo ni kitu kizuri. Kwanza wachezaji wenyewe wanakuwa na confidence kwamba tuko na bosi, tuko na mkuu wetu, kwamba chochote ambacho kitatokea nje ya uwanja yeye anaweza akakifanyaje, akakimudu. Kwa hiyo sisi kazi yetu iliyobakia ni kuonyesha support yani ambayo katupa bosi, kwa sababu Mo mpaka anasafiri na timu ni mtu mkubwa. Yaani kavunja ratiba zake nyingi, kaamua kuingia huku.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu ambao wako nyuma ya Mo ambao wanamwangalia, ni wakubwa wenzake, ni matajiri wenzake. Kwa hiyo hata wachezaji wenyewe watakuwa wana kitu kwamba ama tuna deni ya mkuu kaacha shughuli zake, kaamua kutufuata, ina maana hii ni shughuli kubwa.
Tufanye kitu. Tunaangazia taarifa hapa ya Mo Dewji kuungana na kikosi cha Simba kuelekea pale Morocco kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho wa barani Afrika, mchezo wa fainali dhidi ya Renaissance Sportive de Berkane ambao utapigwa Mei 17. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa basi tutakwenda kudunda dunda katika anga za kimataifa. Yes, tumerejea sasa tuanze kuangazia yale yote ambayo tumekuandalia katika uga huu wa kimataifa kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Miongoni mwa taarifa ambazo tumekuandalia bwana kocha mpya wa klabu ya Real Madrid Xabi Alonso amewaambia vijana wa academy ya Real Madrid kwamba wajiandae, kwani ana mipango nao, na mipango ya kwanza anafikiria kwenda kuwatumia katika michuano ile ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Kwa amewaambia vijana kwamba mimi nina mipango na nyie, kwa hiyo jiwekeni sawa, kwani tunakwenda kufanya majaribio na nyie tutakapokwenda katika kombe la dunia ngazi ya vilabu.
Yaani unaambiwa bora ukosee kuoa kuliko kukosea kujenga. Yaani bora ukosee kujenga kuliko kukosea kuoa, si ndio? Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya Xabi Alonso ni kwanza kuwapa imani wale watoto wadogo kwamba mimi na pia msione kwamba nimekuja hapa mkajua kwamba mimi nakuja, kwa sababu tabia Madrid tunaijua ni kusajili mastaa. Ila kama anapokuja vile anawaambia kwamba nawahitaji nyinyi.
Yeah, sawa.
Kwa hiyo madogo wao wenyewe watapambana. Tunakumbuka hata wakina Vasquez walipewa nafasi, wakina Carvajal walipewa nafasi wakiwa bado wadogo, then wakalishwa zile sumu za Madrid. Ujue kitu ambacho Madrid sasa hivi wanayumba, hakuna wale watu ambao tayari washalishwa ile sumu kwamba hii hala Madrid, sijui unaelewa.
Yeah.
Ukija La Masia unaona kabisa wakina Lamine Yamal tayari washapewa zile sumu kwamba hii ni La Masia.
Yeah.
Kwa hiyo cheza kwa ajili ya La Masia. Ila Madrid ukitaka kuangalia sasa hivi wale watu ambao walikuwa na ile sumu, ambao walikuwa washalishwa sumu, ndio hao ambao sasa hivi tayari umri ushaenda, wakina Carvajal, wakina Vasquez tayari unaona kabisa. Ila angalia ile Madrid ilivyokuwa kina Pepe, kina Ramos, tayari unaona mtu anapambana kwa ajili ya timu. Ni kwa sababu gani? Tayari walishapewa sumu. Hii ni Madrid, hii ni klabu kubwa. Kwa hiyo inabidi tufanyaje? Tupambanie makombe. Kwa kitu ambacho Xabi anaambia madogo ni kama kuwaashia taa kwamba Yoyote anaweza, yoyote mimi nampa nafasi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe, juhudi yako, jitihada yako, mimi nakupa nafasi. Yeah.
Angazia taarifa ya kocha mpya wa klabu ya Real Madrid Xabi Alonso ambaye anatarajia kujiunga na timu hiyo karibuni, huku mipango ikienda vyema kabisa kuelekea katika michuano ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu ambayo atapigwa pale nchini Marekani mwezi Juni. Tukiachana na taarifa hiyo, basi tunayo taarifa ya mwisho katika Sports Recap siku hii ya leo. Bwana Manchester United kocha Ruben Amorim ametangaza vita rasmi na yeye anasema kwamba haoni kama anaweza kuondoka ndani ya Manchester United kwa siku za karibuni. Yeye anafahamu tatizo liko wapi na tiba ya tatizo la Manchester United yeye anayo, kwa watu wakae mkao wa kula.
Kwa Ruben mimi mwenyewe naamini bado kuna kitu cha ziada cha kukionyesha kwa Manchester United, kwa sababu ukitaka kuangalia hata timu alivyoingia, kaingia nadhani dirisha dogo. Kwa hiyo bado hajaonyesha, yani bado ni kama ni vitabu, bado hajafungua vitabu vyake vyote. Na mimi naona APL msimu ujao itakuwa ni ligi ngumu sana, kwa sababu hapa sasa hivi tu tunaona Man U hapo finali Europa. Kwa hiyo kuna stage ambayo kavuka, ama kuna malengo ambayo tayari yeye mwenyewe anaona kwa msimu ujao nikianza na kikosi pre-season kwa nao kuna kitu ambacho tutafanyaje, tutakifikia. Kwa hiyo mimi naungana na yeye, asiondoke, apambane. Kuna kitu chochote ambacho Man U anaweza kukipata msimu ujao na kitakuwa kikubwa zaidi ya Europa.
Yeah.
Yeah.
Watu wanasema Ruben Amorim ni kama ni miongoni mwa walimu ambao hawana tabia ambazo zinatofautiana na Erik ten Hag, kwani amekuwa Ten Hag alikuwa hana maelewano mazuri na wachezaji kwenye timu, lakini Ruben Amorim naye pia unaweza kusema naye alikuwa hivyo hivyo, yuko hivyo hivyo pia, hana maelewano na baadhi ya wachezaji kiasi kwamba cha baadhi ya wachezaji kuwaruhusu watoke kama alivyo kwa Rashford ambaye amejiunga na Aston Villa. Wanasema hawa ni walimu wawili ambao hawatofautiani tabia. Vipi tufikirie kwake itakuwa tofauti, anaweza kuirejesha Manchester katika njia sahihi?
Mpira sio uwanjani, mpira unakompea vitu vingi ikiwemo nidhamu. Ina maana wewe ukiwa una nidhamu utasababisha hata wenye nidhamu na wawe hawana nidhamu. Angalia maisha ya Rashford. Rashford alianza akiwa na nidhamu sana. Alianza akiwa mdogo alikuwa na nidhamu, ila angalia jinsi makuzi yake alivyokuwa anakuwa. Yaani alikuwa anaenda anabadilika. Angalia kama mtu kama Lingard alikuwa ni mtu mzuri sana, ila makuzi yake na yenyewe akaanza kubadilika. Kwa kitu ambacho anakifanya Ruben ni kusafisha kwanza, yani kutoa ile virus ambao watakuja kusababisha baadaye timu kutokuelewana. Kwa hiyo kwa mimi naona ni sahihi ambacho anakifanya. Siwezi mfananisha na Ten Hag kwa sababu Ten Hag ni mwalimu ambaye tuseme kuna watu ambao anawapenda na kuna watu ambao hawapendi. Kwa hiyo kwa Ruben ni sahihi ambacho anakifanya, nidhamu kwanza, nidhamu kwanza, mpira baadaye. Hata ukiwa mchezaji mzuri huna nidhamu, tumeona Mario Balotelli, kari yake imeisha kwa muda mfupi sana. Kwa sababu ya nini? Ya nidhamu. Hakuna mwalimu ambaye anapenda kufanya kazi na mchezaji ambaye hana nidhamu. Yeah.
Hakuna mwalimu ambaye anapenda kufanya kazi na mchezaji ambaye hana nidhamu. Hivyo ndio ambavyo Mushi anakamilisha kabisa Sports Recap katika siku ya leo. Nikukumbusha tu kipindi hiki kinakujia kila siku, hivyo ni wewe tu uwezo wako wa kwenda kukifuatilia katika YouTube channel yetu ya FGA TV. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu na Joakim Moshi, nikusii salia hapo hapo ndani ya FGA TV ili uendelee kupata yale mengi ambayo tumekuandalia. Tukutane kesho kwenye Sports Recap.